Kwa mfano mimi nikuulize swali mwalimu. Wewe umepewa huu mtihani.
Wanafunzi marhaba, kaeni chini. Sasa wanafunzi, leo tunaendelea na somo letu la jana ambalo ni Kiswahili. Wanafunzi wengi mmefanya vizuri, ila kasoro ya mwanafunzi mmoja, naye ni Max. Max, hebu simama juu na utuambie kwa nini hakufanya vizuri somo langu la jana na wakati tulikuwa wote.
Samahani mwalimu. Samahani nini mwanangu? Ah, mwalimu nisamehe. Mimi ninavyoona, kwa mfano mimi nikuulize swali mwalimu. Wewe umepewa huu mtihani umepata ngapi? Kwanza kipindi huu mtihani unauandaa ulikuwa umejifungia wewe peke yako tu ndani kwako chumbani kwako. Sasa mwalimu, mimi hapa nimepata 8 na nikigeuza hivi inakuwa 80. Tena hii nzuri tu. Kwa mwalimu mimi nimefeli wapi sasa?
Jamani wanafunzi, mmemsikia mwenzenu jinsi alivyomsubutu?
Mwalimu,
Huyo anatakiwa adhabu.
hamna mwalimu, usahishaji mbaya mwalimu. Ndio, na usahishaji hapa hivi mwalimu. Maana tunaona sisi hapa hivi. Kwa mfano hii fasihi simulizi ni nini? Sisi tumeipata, lakini umetuwekea mkosa.
Kwa hiyo kumbe leo naungana na huyo, unamsupport.
Ndio, na.
Yaani inastahili adhabu.
Mwalimu, naomba umtende mwalimu. Jamani, na mimi mwalimu mimi naenda. Baada ya kawaida au sio? Haya.
Ehe, mwalimu.
Unaonaje hii shule? Mpangilio wa ratiba haueleweki.
Yaani mimi mwalimu wenu sielewi ratiba ya mwaka huu, si ikoje? Academic hivi yupo, tumpigie simu aje tupange upya ratiba.
Nahisi amepata dharura, ameenda wilayani.
Wilayani anarudi lini?
Eh, ameenda. Labda jioni anaweza karudi.
Jioni.
Eh, anaweza karudi.
Hakuna haja ya hadi jioni, tukampigia simu hapa akatupa maelekezo. Bila na wanafunzi hawaeleweki, wanazurura huku na huku. Ukimwangalia kama mwanafunzi Max, huyu ni wa kuangaliwa sana.
Ndio.
We kuja hapa,
Aisee, kile ni kituko. Yule mwanafunzi ni kituko.
Max, unatoka wapi? Nyumbani. Huu ni muda gani? Marahaba, hujambo? Muda gani sasa hivi?
Sina saa.
Hauna. Wewe mwanafunzi gani? Piga magoti kwanza hapo.
Mwalimu nisamehe.
Nimesema piga magoti kwanza. Wewe kila siku ni kuchelewa. Jana hivyo hivyo, leo hivyo hivyo.
Mwalimu nisamehe.
Nikusamehe kwa lipi?
Kwa kuchelewa.
Kwa kuchelewa. Wenzako wanasoma darasani, hapo wewe ndo unapika. Kipindi cha kwanza kimeshakata, wewe ndo unaingia.
Nasikia mwalimu.
Eh?
Huyu mwanafunzi huyu amekuwa vizuri sana kipindi anakuja hapa form 1. Alikuwa vizuri hata darasani. Lakini angalia sasa hivi. Huyu mwanafunzi hata sasa hivi ameshakuwa mbumunda kwa sababu ya uchelewaji.
Hivi ndo Sato huyu?
Ndo mwenyewe huyu.
Ndo huyu?
Eh.
Sasa mwalimu ino, tufanyeje ili tukomeshe uchelewaji kwa huyu dogo?
Huyu cha kufanya tumpe adhabu.
Adhabu eti?
Eh.
Adhabu gani ambayo unaweza ukaipendekeza wewe?
Huyu akachukua fyeka akafyeka uwanja.
Unasikia dogo? Kachukue siresha, faster uje hapa. Kimbia.
Max, ulikuwa unavuta sigara? Hebu fanya. Naona kama moshi unatoka mdomoni.
Sigara kweli wewe?
Hamna, sivuti. Wewe unadhani kwamba kuvuta sigara kuanzia miaka mingapi?
Kuona unaweza kusababisha kuunguza rasilimali za shule.
Au wewe kwa kunikadiria tu nadhani na miaka mingapi?
Huoni hujui madhara ya kuvuta sigara wewe?
Ah, kunaga madhara pale.
Unaweza ukasababisha kuugua mapafu kwa sigara.
Wapi mwanangu?
Hebu fanya, hebu nipe sigara hizi.
Sina sigara hapa.
Si unaona kabisa hii hapa sigara. Aisee, na wewe Max wewe.
Nini mwanangu? Kwani mambo fresh tu hayo.
Ngoja ni leo lazima nikupeleke kwa teacher.
Utaona kama maisha, kumbe kufuatilia maisha ya mtu ni hasara. Basi ngoja.
Hii sigara aisee. Max huyu ameshashindikana.
Kwa nini madam?
Kwanza hujachomekea, umekunja suruali hivi mkoje?
Samahani madam, nimepitiwa.
Haya, chomekea.
Hapo unajua nini madam?
Chomekea kwanza.
Unajua nini madam?
Haya, shida.
Huko Irene anavuta sigara huko Irene.
Wewe, Irene unamjua mimi?
Ndio huyo Irene huyo.
Toka lini?
Mimi kuna siku nyingi tu nimemkaushia, ila leo nimeona nisimkaushie, nimeona nikufikishie taarifa ya madam.
Twende tukaone nijihakikishie.
Twende nikakuoneshe ana kwa ana.
Ushafikia hatua hiyo? Kwa nini nakusikilizia kielelezo unacho? Atakusingizaje na hiyo sigara umetoa wapi? Siwezi kukusamehe. Nimekuta na kielelezo, lazima nikakupa adhabu. Tangulia ofisini, fanya haraka.
Kwema. Mzima.
Mwanangu na maandazi mawili.
Lakini mwenyewe hapa naishi shuleni, hakuna muda wa kutafuta pesa. Sasa itakuweje?
Sasa nilikuwa na mwanangu na
Ah, lakini hata hivyo kweli na njaa.
Nimeona nikusaidie.
Mwanangu, basi poa, haina shida. Nashukuru sana rafiki yangu. Mungu akubariki sana.
Mwanafunzi maskini bado uko shule?
Hawa wamekuja kuombaomba tu hapa shuleni. Hebu mtazame.
Jamani, habari zenu?
Kwema. Unajua yule mtoto adimu anapendwa na Aisha?
Wacha we. Hivi Aisha anaweza akampenda maskini kama huyo?
Uhakika.
Labda watu wanasema.
Oya mwanangu, mimi mwenyewe pale nilijaribu kurusha kwa kukazaa lakini alinikataa.
We, yaani na usmart wako wote huo anaanzaje hasa kukataa? Fanya mimi uniazimishe hii saa yako siku moja uone kama atachomoa.
Ngoja twende kwanza tukamcheki kama yupo amekuja shule.
Sawa.
Wachache wengine wako wapi?
Jana niliacha kazi. Mlifanya? Ndio. Haya, simama tuone.
Mwalimu sio daftari tu, hata kalamu hana.
Tulia, heshima kwanza. Msikate tamaa, mambo yatakuwa sawa baadaye, sawa?
Kaza akili kidogo taratibu.
Wewe maskini, rudi tu nyumbani.
Utajiri bila roho nzuri pia huo ni umaskini wa kutupwa.
Oh, vipi? Wewe mbwa huwezi ukafichia leso kama hiyo.
Unapenda kuonea, acha kuonea wenzio.
Na nyinyi wanafunzi, nini kinachoendelea hapa?
Mwalimu, ni huyu mwanafunzi kanikuta nimekaa hapa, akaanza kunibeza, kunitukana maneno mabaya, nikajisikia vibaya.
Mwalimu.
Kimya. Hebu ingieni darasani. Yaani shule mmeshaifanya kama vile darasani. Faster. Alafu nyinyi wanafunzi.
Wewe mshamba, usipite nyongo zangu, siku zingine ukuzingua na kuzingua. Hebu sawa. Wewe vipi?
Kaka, mbona wewe mtoto adimu mimi kimya tu?
Unajua nini mdogo wangu? Kimya cha mnyonge huzaa ujasiri wa hatari sana.
Unamaanisha nini kaka?
Watu wa aina yake hawapaswi kuonekana na ndoto yoyote.
Una mpango gani kaka?
Mpango wangu ni kwamba tamtengenezea mazingira aonekane mtukutu sana, na atakuwa mwizi na ukorofi, itampelekea wanafunzi wote wamchukie na kumwona wa nini, na itampelekea kufukuzwa hapa shuleni.
Unajua hii ni hatari kaka.
Mdogo wangu, hatari ni kumwacha maskini awe na matumaini. Unalijua hilo?
Unafahamu dalili yote inalipa. Naona kama kuna
Ameingia tu
Kaka, mimi hapa sielewi. Hii ni nini inamaanisha nini?
Mdogo wangu, mimi mwenyewe hapa niko shule sina malengo yoyote. Kama vipi tafute mwalimu akuelekeze.
Okay, students, now we are going to study about the eclipse. So now, who can explain this question? The meaning of our circumstances will come. Who can? Nadhani tumejifunza sana. Kwa sasa hizi inabidi niwaachie baadhi ya maswali mkute mnakokotoa ili kwa mtasoma na daftari alafu baadaye nije nisaidie, sawa?
Washikaji, wewe tuliopoteza hii hapo. Anayo huyu.
Hii hapo.
Wewe mfunga uelewi chochote.
Ah, ni yenyewe kabisa.
Hii hapa.
Ni yenyewe.
Ndio yenyewe Mimi nawaambiaga siku zote huyu ni mwizi huyu, lakini wao hamuelewi.
Ni yenyewe.
Huyu ni mwizi. Mimi sio mwizi.
Kwa nini siwaamini? Hebu kaa chini kwanza. Wewe ni mwizi. Kaa chini bana.
Basi kama ni hivyo basi nisamehe tu. Nitarudia siku nyingine.
Huyu unamwendekeza huyu. Huyu unamwendekeza huyu. Huyu ni choko huyu. Wewe vipi?
Huyu jamaa anacheka au anayepo?
Vitu vya watu sio anaitwa nani huyu?
Huyu mtoto adimu.
Eh, huyo huyo.
Ah, nakuhurumia sana.
Wasikia huyu jamaa mwenyewe simuelewi, wewe wakaa naye makini haeleweki. Juzi nimesikia ametoka kukamatwa kule, sijui ameiba sio wallet sijui ya nani yule. Huyu mwenzetu ameiba wallet haichukua jamaa sijui akaenda nao wapi.
Ah, na walimu kama naye yule jamani hatari sana, nikikaa makini naye.
Mtu mwenyewe ndio huyo hapo.
Vipi bro, mbona mnatushangaa?
Wenyewe vipi mnajipotezea nini? Eh?
Nyie ndio mmetushangaa kwa sababu mmesema kwamba ni
Nyinyi mlikuwa mnashuka mnaenda hivi, mbona tena mmesimama hapa hivi?
Eh, jamaa, naona wanaongezeka mwalimu.
Eh. Hao wenyewe siwaelewi wote hawa.
Sema jamani, msiolijua ni sana usiku wa giza.
Nyie vipi nyie? Watafuteni kwa jasho, sio mnaiba vitu vya watu nyie.
Haya poa, wewe tulia tu.
Nyie toka bana.
Ah, na jamaa ndio umesikia huko jamaa?
Mlipiziwa na Mungu.
Ondoka vipi wewe? Wewe ni yupi wewe?
Mnajisingizia mwenzenu kesi msioijua.
Wewe nenda nyie wote nyie ni wezi tu nyie.
Hapana, kesi msiojua ni sana usiku wa giza.
Wapi wewe? Nani unayemrukisha maneno?
Endeleeni tabia zenu hizo.
Wewe nyie tulieni huko.
Kama mnavyoona, mwanafunzi mwenzenu tumemweka hapa mbele kwa makosa ambayo atakuwa ameyafanya hapa shuleni. Nadhani kuna makosa mengi sana ambayo yamefanywa hapa shuleni, hasa hususan kwa mwanafunzi ambaye yuko hapa mbele. Kwa hiyo tumeamua tuitishe kikao ili mwalimu mkuu apate kulizungumzia hili swala. Karibu mwalimu mkuu.
Asante. Mimi kama mwalimu mkuu wa hii shule nimepokea mashtaka mengi sana kuhusu huyu mwanafunzi.
Hapana mwalimu, naomba unisamehe, mimi nahitaji kusoma mwalimu.
Simamishi mimi, ni sheria za shule hizo. Halafu baadaye utakuja uchukue barua kwenye ofisi yangu. Wanafunzi wote nataka mtawanyike mwende darasani.
Wewe dogo njoo basi.
Vipi sasa?
Ah, vipi? Sawa. Vipi? Kwa mwangu sile jambo langu nimefanikisha. Huyo maskini kafukuzwa shule tayari.
Uhakika?
Hapa alipo anaenda kuchukua virago vyake aondoke zake.
Ila umefanya vibaya brother.
Sio vibaya,
Kumfukuza mwanafunzi mwenzio shule.
nilikwambia mnyonge mnyime haki.
Kwani wazazi wake watajisikiaje kwa mfano?
Wazazi wapi? Ana wazazi huyu choko tu.
Twende darasani.
Wazazi wake ni majalala huyo.
Twende darasani.
Kana naye.
Kama dunia imenikataa, niende wapi? Nisimame wapi? Nimuamini nani na nimuite nani? Ah, nimeanza kuamini maneno ya mhenga aliyesema kwamba nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Nahisi kwenye hii dunia alikumbana na mambo mengi sana na changamoto za kila aina. Mpaka sasa nimechoka kuwa kivuli cha watu wengine. Nimechoka kuishi bila kuhesabiwa. Nimechoka kupumua bila kutambuliwa. Ah, lakini bado naishi kwa sababu labda siku moja kuna mtu ataniona kama mtu na sio kama takataka. Lakini ndani yangu kuna moyo unaopiga.
Nadhani tumejifunza sana. Kwa sasa hizi inabidi niwaachie baadhi ya maswali mkute mnakokotoa ili kwa mtakusanya na daftari alafu baadaye mimi nisaidie, sawa? Sawa. Haya. Haya, nadhani haya ndio maswali. Wanafunzi wengine wameenda wapi?
Mwalimu wametoroka, wameruka hapo dirishani.
Sawa wanafunzi wale. Nadhani wanafunzi mtakuwa na moyo mzuri sana. Inabidi muendelee hivyo hivyo, mpambanie masomo yenu. Sawa? Jitahidini pia na kusoma. Msifuate mawazo ya wenzenu, vijana wa kitutu hawana nidhamu. Komaa na kitabu. Unasikia? Hivyo hivyo.
Kwao mimi si binadamu, ni hadithi ya kuogopesha watoto. Nikipita barabarani watu wananinyoshea kidole. Nikiingia sokoni macho yanabadilika. Nikikaa kimya naonekana hatari. Nikiongea pia naonekana muongo. Ah, maskini hana shahidi, maskini hana wakili, maskini hana sauti, maskini hana nafasi. Jamii inaniona kama kosa, inaniona kama doa. Familia yangu naidhalilisha, naitia aibu. Ah, nifanye nini? Sijawahi kuwakosea, lakini kila siku naishi kama mwenye hatia. Watu hawajui jina langu, lakini wanajua umaskini wangu. Hawajui historia yangu, lakini wanajua njaa yangu. Hawajui ndoto zangu, lakini wanajua nguo zangu. Kwao mimi sio binadamu, bali ni hadithi ya kuogopesha. Pengine mimi sifai kuwa na ndoto. Ndoto zangu zinatakiwa kuwa na watu wengine. Ah, shuleni nimefukuzwa, kila mtu ananidharau, yote tu kwa sababu ya umaskini wangu. Sikuwa mwizi, sikuwa mkorofi, Lakini sikuwahi kuwa na mtu wa kunitetea.
Mimi kama mwalimu mkuu wa hii shule nimepokea mashtaka mengi sana kuhusu huyu mwanafunzi.
Kwa mujibu wa sheria za shule hii, atasimamishwa masomo yake.
Hapana mwalimu, naomba unisamehe. Mimi nahitaji kusoma mwalimu.
Usimamishi mimi, ni sheria za shule hizo. Alafu baadaye utakuja uchukue barua kwenye ofisi yangu.
Pengine mimi labda sina haki kama watu wengine, maana kila kona majaribu yanakuja kwangu.
Hivi mwanafunzi maskini bado uko shule?
Hawa wamekuja kuombaomba tu hapa shuleni. Mtazame.
Wazazi wananiangalia kama tumaini la baadaye kwenye familia. Nyumbani nikirudi namwona bibi amekaa nje akikohoa polepole. Najiuliza, je, nikishindwa kesho tutakula nini? Je, nisiporudi shule ndoto zangu zitamponya nani? Wakati wenzangu wanawaza mitihani, mimi nawaza maisha. Wao wanawaza kupata alama za juu, mimi nawaza tumbo tupu. Wao wakitabasamu na kuwaza alama za juu, mimi nalia, nitapata wapi chakula? Wao wana wazazi wa kuwakimbilia, mimi nina bibi anayenikimbilia. Naogopa kushindwa si kwa sababu ya jina langu, naogopa kushindwa kwa sababu ya macho ya bibi yangu. Macho yale yananiambia, usiniache gizani mwanangu. Nitaumia, nitateseka, lakini sitaacha kupigana, kwa sababu kama nitaanguka, sitaanguka peke yangu. Nitaanguka na tumaini la mtu mzima anayeniita mjukuu wangu na kunitegemea kwa kila kitu.